Wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Ibada ya moyo wangu ni wewe tu, kimbilio langu Bwana ni wewe tu. Nakupa ibada Mwokozi wangu ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Mkate wa uzima Bwana ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Ninakupenda Yesu, mkate wangu wa uzima. Ni wewe Bwana wangu, ni wewe tu. Kwako najificha, maadui wasinione. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Kwako najificha pamoja na jamii yangu, wewe Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Ninakutukuza Jehova, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Moyo wangu Bwana unakupa ibada, ni wewe tu Bwana Yesu, ni wewe tu. Na roho yangu inakupa ibada, Mwokozi wangu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Asante Yesu, nakushukuru na kuinua na kuabudu jioni hii ya leo ambao umenikubalia Bwana kusongea mbele ya kiti chako cha rehema. Nakupa ibada ya moyo wangu, nakupa ibada tokea ndani yangu Bwana, ukaipokee, ipokee, kanukie vizuri katika jina la Yesu Kristo. Napoenda mbele zako na mbele ya watazamaji wanaonitazama Bwana, naomba neema, naomba kibali, naomba upendo wako na nguvu zako zikaandamane nami. Ninajua ya kwamba kuna mtu ananitazama Bwana, na kile naenda kunena anaweza kosa kupenda kile na vile niko na mali ya pale niko, lakini Bwana, neno lako lisipite likamguze mtu katika jina la Yesu Kristo, likamjenge mtu katika jina la Yesu. Niko kwa wewe ni Mungu, uinuliwe na uabudiwe, niko kwa wewe ni mwaminifu. Pokea sifa na umbariki mtazamaji katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba na kuamini. Mtu anaweza sema imeni na mimi. Karibu sana, karibu sana, nimekukaribisha. Naitwa Pastor Peter ama unaweza niita Bush, na kwa yote Yesu ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yangu. Nimeonelea nichukue fursa ya kuweza kuongea ama kulinena neno la Bwana. Nipe tu muda wako kidogo, dakika zako kadhaa tu, na ninaomba usipite hii video, weza kuendanisha na mimi, na mwisho wa hii video kuna baraka unaenda kupokea, kwa sababu kuna kitu naenda kukinena na kitakubariki. Ungana nasi, tunaendelea na ibada katika YouTube yetu Worship with The Kitheka's, na Bwana atakubariki. Kuna nyimbo hapo unaweza subscribe, na kutakuwa na mahubiri na kutakuwa na maelewano, maongeo katika mambo ya Kikristiano, ili tuweze kuwa tunakuwa, kwa sababu muda mwingi ni ule tunaendelea na mambo mengi na tunasahau njia tunayotembea. Leo nasikia nimeheshimika kunena na wewe, na ninataka ninene wazo fulani niko nalo la kwamba kukaa karibu na Mungu. Mtazamaji unayenitazama, je, umewahi jiuliza kukaa karibu na Mungu ni aje? Na nilipokuwa nikipata hili wazo, ni wazo ambalo limenijia nikiwa kazini hapa hapa, na nikatamani sana nigawe na wewe kukaa karibu na Mungu. Mara nyingi tuna mambo tunafanya, kuna watu tunakaa na wao, kuna watu tunazungumza na wao, na kuna watu tunaishi na wao. Wale wameoa wako na wake, na wale wanawake wako na wanaume, na wao wamebarikiwa wako na watoto. Katika hali ile tunaishi, je, umewahi jiuliza ama umewahi jiuliza ile hali unakaa uko karibu na Mungu? Ama yale maneno na kule unashinda, Mungu akikuja wakati huo utakuwa karibu na yeye? Haleluya! Kwa hivyo ninapoendelea katika wazo hili, tutasoma maandiko na yale Roho atatuwezesha kutafsiri, tutaweza kufafanua kidogo ili tujue sehemu zetu tunapokuwa kazini, tuko karibu na Mungu. Wale wapendwa tunakaa na wao ama wadugu wale tunafanya kazi na wao, na ninaamini ya kwamba wewe pahali unafanyia kazi, si wote wameokoka na si wote wanampenda Kristo. Wakati huo tarumbeta ikipulizwa na Yesu akuwa anarudi, utakuwa karibu na yeye. Unaweza kosa kupenda chenye nakisema, lakini mbeleni utakipenda, kwa sababu naweza ongea chenye sio huko. Si wengi wale wanakaa kule wanafanya kazi, wakati ule wanafanya kazi wanakuwa karibu na Mungu, wanakuanga na mambo mengi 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 ambayo hayako karibu na Mungu. Zile kazi wanafanya, kuna kazi zingine tunafanya, za zingine hata wanaweza kuwa asiko karibu kabisa na basement ya Mungu, lakini swali ninalo, ndani ya moyo wako unakuanga karibu na Mungu ama wakati huu haukumbukangi? Kuna watu hawakumbukangi kukuwa karibu na Mungu wakiwa kazini. Hata kuna watu wengine hawapendi kuambiwa Bwana asifiwe wakiwa kazini, ni kwa sababu hawako karibu na zile njia Mungu anataka, hawaendi na zile njia wanataka za Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Leo wazo langu ni kwamba tutasoma maandiko na tutaweza kuyafafanua kiasi kulingana na vile Mungu atatuwezesha, na ninaamini ya kwamba utabarikiwa sana. Nina maandiko kadhaa nitayasoma. Nina andiko moja nataka kulisoma, liko katika Yakobo. Na ninaamini ya kwamba utabarikiwa. Tunaendanisha na wewe na Mungu atakubariki. Nataka nisome andiko liko katika Yakobo 4. Nitasoma mistari mitatu, 7, 8 na 9 pamoja na 10. Inasema ya kwamba mpingeni, basi mtiini Mungu, mpigeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kusafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Huzunikeni na kuomboleza na kulia. Kucheka kwenu na kugeuzwe kuwe kuomboleza, na furaha yenu kuwa hamu. Jidhilini mbele za Bwana naye atawakuza. Hata Haya ni maandiko mnayajua na mnayajua vizuri sana, lakini leo kuna kitu nataka nisungumze, huende ikawa hiyo sio ile unajua. Hili ni langu na litakubariki utakapolisikiza. Yakobo anasema ya kwamba tumkimbie shetani naye atatukimbia, tumkaribie Mungu naye Mungu atatukaribia. Mpendwa mtazamaji unayenitazama, njia ya kumkimbia shetani ni gani? Na hatujawahi ona shetani amekuja na mfano wa mwili tumtoroke. Njia ya kukaribia Mungu ni gani? Na Mungu mwenyewe hatujawahi muona, na Biblia inasema kwamba hata hakuna mtu mwenye amewahi muona. Sasa swali langu ni njia gani hii tunamkimbia huyu adui ama shetani naye atatukimbia na hatujawahi muona? Ni njia gani hii ambayo Mungu anasema tumkaribie na huyu Mungu hatujawahi muona? Haleluya. Maandiko yanasema ya kwamba katika hali ya kutenda vizuri na kuogopa kutenda mabaya ni njia moja ya kuwa ya kwamba ukitenda mazuri na ukienenda na njia nzuri utamtoroka shetani, kwa sababu shetani hajawahi husikana na mambo mazuri. Shetani hajawahi husikana na matendo na njia nzuri. Kwa hivyo tunapoambiwa tumkimbie shetani naye atatukimbia, ni kwamba matendo yetu yawe matendo yanampendeza Mungu. Njia zetu siwe njia zinazompendeza Mungu. Hizo na matendo zitafanya shetani kukua hayuko karibu na sisi. Haleluya! Mtu wewe unayenitazama, swali langu ni kwamba katika pahali unafanya kazi, matendo na njia zile zinaendanisha pale, uko karibu na njia za kufurahisha Mungu ama ni ile wakati unakumbukanga Mungu wakati umetoka katika sehemu yako ya kazi, ama ni mahali pako unakumbushwangwa kwamba unavaa usitende hili? Swali, matendo yale unatendea wale wa client zako, kwa sababu kila mtu ambaye anafanya kazi ako na wateja, iwe ni hospitali una wagonjwa ni wateja, iwe ni mahali watu wanakuja wakitaka kitu fulani kununua ni wateja. Wewe wakati unawauzia na umesema umempenda Yesu, njia zako zinamfukuza ibilisi, ama magendo inakuwa juu, ama ukora unakuwa juu, ndio utajiriki haraka. Haya ni mambo ambayo Mungu alikuwa anazungumzia niongee na wewe kukuhusu matendo yale tunayatenda. Matendo si kitu ingine, hata kama unauza, hata kama unafanyia mtu mwingine, umeajiriwa na unafanya biashara vibaya, matendo yako yako karibu na Mungu, ama unaenda njia zako na unasema uko karibu na Mungu? Kwa sababu kuna wale watu hawapendi kuambiwa Bwana Yesu asifiwe wakiwa kazini. Kuna moja siku moja ameingia katika channel, watu wanajua na ninajua mnajua, Churchill akasema ya kwamba yeye akiwa katika street za Nairobi hapendi kuambiwa Bwana asifiwe, kwa sababu utamharibia dili, ataharibiwa dili na Mkristo. Sasa swali langu ni kubwa, hii dili ambayo inafanya usiambiwe Bwana asifiwe, unaweza niambia ni dili inakaa namna gani? Hiyo sio dili nzuri, kwa sababu mahali popote tunaambiwa tutende matendo mazuri. Papali popote ukiniambia Bwana Yesu asifiwe, nafaa kusema amen, kwa sababu njia zangu zinaenda nzuri, matendo yangu yanafaa kuwa mazuri. Haleluya! Mtu unaweza kubaliana na mimi hii ama ukataane nayo, sina shida, lakini kama tukikutana na wewe Nairobi, njia za Nairobi na mahali popote unafanya kazi, nikikusalimia Bwana Yesu asifiwe, hauwezi kusalimika. Utaniambia hey, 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 ni kuzuri. Ina maana ya kwamba ndugu yangu, wakati uko katika sehemu zako za kazi, matendo yako hayaambatani na matendo yale Mungu anataka. Unaweza kubaliana na mimi ama ukatae, hiyo ni mapenzi yako. Lakini kama unataka kwenda mbinguni na kama unataka kumfurahisha Mungu, utakubaliana na mimi, kwa sababu mbingu inaendwa na wenye wako na njia zinamkaribia Mungu. Mbingu inaendwa na wale watu matendo yao inamfurahisha Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Siku moja mtu mmoja alitenda vizuri na akakumbukwa hata akiwa hakuwa ameokoka. Kwa hivyo matendo mazuri kuna vile inamguza Mungu, lakini matendo mabaya inamguza shetani na shetani anakaribia. Ndio unaona tunaambiwa tumkimbie shetani naye shetani atatukimbia. Utakapotenda mapenzi ya Mungu na njia za Mungu ndio njia zako, mawazo ya Mungu yawe ndio mawazo yako ambayo tunayasoma kwa Biblia. Unaweza niuliza mawazo ya Mungu alisema ni gani? Biblia ndio kioo na ndio kila kitu ya Mungu. Utakaposoma Biblia utasoma matendo ya Mungu ni gani, njia za Mungu utakaposoma Biblia utajua ni gani. Haleluya! Matunda, tunaambiwa matunda ya Roho. Utakaposoma Biblia matunda ya Roho itaonekana. Uende kawa kazini, wewe wafanyikazi unawakalia, wakikukosea hizi matusi zinaambatana, hauna tunda la Roho. Hata kama utaenda Sunday utoe sadaka kubwa, nataka nikuhimize, hakuna vile utakuwa matunda yako ni chungu na umepanda mwembe, itakuwa ni ngumu. Na hakuna vile utakuwa umepanda machungwa utarajie kuvuna avocado, itakuwa ni ngumu. Kwa hivyo nataka tu kuongea na wewe, wewe ambaye umeajiri watu, wewe ambaye umeajiriwa, wewe ambaye unajifanyia biashara. Hizi zote ni sehemu ambazo sote tunauzikana na watu. Hawa watu unawatenda aje? Hawa watu njia zako, njia zao, njia zako na kwao zinaonekana aje? Wanakubeba kama Mkristo? Ama wewe ni wale ukifika kwa kazi hakuna kusalimiana, Bwana Yesu asifiwe. Kwako Yesu hajulikanangi, anajulikana tukielekea Sunday, anajulikana tukiendelea siku ile unaendanga. Kuna wale wanaendanga Saturday, kuna wale wanaendanga Sunday. Pahali wewe unaendanga, Yesu wako anajulikana haji? Joel anatuambia kitu, nataka nisome Joel. Tasoma Joel chapter 2 na ninaamini ya kwamba utabarikiwa. Soma Joel chapter 2 na tasoma mstari kadhaa, hata nitaweza kusoma mstari tatu tu. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa moyo wenu wote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi. Kuna kitu nataka kuzungumza hata kabla sijaendelea. Joel anazungumza kuhusu, bado anatukumbusha tumrudie Mungu. Naweza sema na mimi amen, kwa sababu amen ni mzuri. Joel anatukumbusha bado tumrudie Mungu, kwa sababu mara nyingi njia zetu zote zinakuanga hasiendi upande wa Mungu. Utakubaliana na mimi ndugu yangu. Methali 16 mstari wa 25 inasema kwamba kunayo njia ionekanayo kwa macho ya mwanadamu ni nzuri, lakini pale mwisho ni upotofu. Nataka nizungumze niseme, njia nyingi zetu tunazozitembea, njia nyingi zetu tunazofanya biashara nazo zina upotofu mwingi sana, na tusipoangalia na tusipojua, kusipotokea mtu atawaambia ukweli katika mitandao hii. Sijakuja nikuhubirie kupanda mbegu, mimi sitasema hayo, na sidhani kama kuna siku nitakuhubiria, lakini nitakuhubiria nikuambie kunazo njia nzuri za Mungu, kunayo matendo mazuri yanamguza Mungu, kunayo mambo mazuri unatenda unakumbukwa kama Tabitha. Kama umekufa mahali, Mungu anaguza watu wanalia mpaka mambo yako yanafufuka, kwa sababu kuna matendo mazuri uliwatendea watu. Nataka nikuambie hivi, Methali inasema ya kwamba kunazo njia tunaziona katika macho yetu. Nataka niseme hivi, msikilizaji wangu unayonitazama, kuna njia tunazitumia za kufanya biashara, lakini njia nyingi zinatupeleka upotofu pale mwisho. Tusipojua tutajikuta hatuko katika Mungu. Ni kwa sababu tamaa ya fedha inatengeneza njia nyingi ambazo Mungu mwenyewe hafurahii nazo. Utakubaliana na mimi na ukatae kubaliana na mimi ni sawa. Wewe unajua venye unapatanga pesa zako, unajua venye unafanyaga biashara, lakini nataka nikukumbushe, nikwambie kunazo njia tunazofanya biashara nazo, lakini pale mwisho ni za kuangamiza, pale mwisho ni za kupotosha.
Ni vizuri tumrudie. Yeye ile anasema ya kwamba rarueni mioyo yenu. Watu huvaa gunia, watu huvaa manguo zimeraruka, lakini mioyo yao haijawahi raruka. Yoeli anazungumza, aangalii magunia, anasema mioyo yetu turarue ili tuweze kumkaribia Mungu. Mtu atasema amen, yule anasikia na nguzo, kwa sababu ni neno ninajua hili litakubariki. Yoeli anasema kwamba turarue mioyo yetu, lakini sio nguo. Juzi nimeona mtu ameingia, ameenda kuongea kwa redio, amevaa gunia. Lakini swali ni kwamba vile umevaa gunia, kuonekana gunia imevaliwa, moyo wako umeurarua, umekaribia Mungu. Anasema mioyo yetu tufunge, tukatase mwili raha ya dunia hii, ili tumkaribie Mungu, kwa sababu huu mwili ushafika kwao, dada yangu na ndugu yangu. Mwili unapenda kula, mwili unapenda kulala, mwili haupendi kuchoka, mwili haupendi kuomba na haupendi ushirika wa Roho Mtakatifu. Na haya ndiyo Mungu anatukumbusha, kumbukeni ushirika wangu, ya kwamba niliwaachia Roho muwe mnakumbuka hii na hii na hii. Roho anatukumbusha njia zetu zinafanya Roho kutoroka na tukose kukumbuka na njia zile Mungu anataka tuende. Anasema hivi, naendelea huo mstari, rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, mkanirudie Bwana Bwana wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye agairi mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu achoki na kutusamehe dhambi. Inaweza kuwa unajiuliza, mimi yale mambo nafanyanga katika biashara zangu, Mungu anaweza nisamehe? Yes, kwa sababu wakati utararua moyo wako, si gunia ufae na moyo hujararuka. Wakati utafaa moyo wako uwe umenyenyekea kwa Mungu, utakuwa unaweza kusikizwa na Mungu na Mungu anasamehe. Inasemekana si mwepesi wa hasira, hata wakati unamkosea bado anakupenda. Nitasoma, kuna mistari mingi sana katika Biblia hii na watumishi wengi wameandika ili tuweze kujua Mungu hawezi kuwa hana haja na sisi, na anatumia watumishi wake ili kutukumbusha. Haleluya! Anatukumbusha kumrudia, anatukumbusha tukae karibu na yeye. Ile ushirika alianza katika shamba la Edeni, bado anautafuta, anatafuta huo ushirika ili mwanadamu tukae karibu, na ndio unaona ametumia watumishi wake wengi. Hata yale mambo mengi yameandikwa hapa, siwezi kuyasoma yote kwa sababu ni vizuri, anatukumbusha tumrudie. Zakaria 1 mstari wa acha nikuangalie wa 3. Kuna kitu inazungumza, lakini kabla sijasoma Zakaria, acha nikusomee Yeremia 15. Takusomea mistari mbili hapo, 15. Unaweza jisomea hata wewe, usiseme ni ile mahubiri ya watu. Niliona mtu anakoti maandiko akisema Yona aliwekwa kwa shimo la simba. Eh? Aliwekwa kwa shimo la simba Yona. So sitaki useme ninakoti maandiko ambayo hayapo. 15 ya Yeremia, na tukisoma tutasoma mstari wa 19. Tutasoma mstari 3 bado. Kwa sababu hiyo Bwana asema hivi, ukirudi ndipo mimi nitakaporejeza upate kusimama mbele zangu, nawe ukitoa kilicho cha dhamani katika kilicho kibofu, utakuwa kama kinywa changu, nao watakurudia wewe, bali Naomba kurudia mstari. Kwa sababu hiyo Bwana asema hivi, ukirudi ndipo mimi nitakapo kurejesha upate kusimama mbele zangu, nawe ukitoa kilicho cha dhamani katika kilicho kibofu, utakuwa kama kinywa changu, nao watakurudia wewe, bali hawatarudia wao. Boma la shamba juu ya watu hawa, nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi ndipo pamoja nawe ili nikuokoe na kukuponya, asema Bwana. Mstari wa mwisho, nami nitakuokoa na mkono wa watu wabaya, nami nitakukomboa katika mkono wa wenye kutisha. Huyo ni Yeremia anazungumzia, bado anatukumbusha kumrudia Mungu. Haleluya! Watumishi wa Mungu wengi wanazungumza kuhusu kurudi kwa Mungu. Tumrudie kwa Mungu kwa sababu Mungu anaona matendo na mambo tunayoyafanya mengi yamemuasi Mungu. Njia tunazosienda nyingi asiendi, hiyo sio za Mungu. Ni kama vile maandiko yanasema kwamba mawazo yetu na njia za Mungu asiambatani. Siku hizi na tunajiita tu tunataka kumpenda Mungu, njia zetu zimetupeleka nje na Mungu. Anatukumbusha tumrudie. Ndugu yangu na dada yangu, unaweza kosa kupenda kile nasema kwa sababu leo sikuhubirii ubarikiwe, lakini nataka urudi kwa Mungu, umrudie Mungu. Mahubiri yale yamejaa katika hii mitandao tunahubiri ni baraka, kupata magari, mashamba na mambo mengi, lakini haujiulizi huyu, haya mambo unaambiwa upate, njia zako na Mungu zinakaa namna gani? Yeremia anasema ya kwamba kusimama mbele ya Mungu hakusimami mwenye dhambi, kunasimama mtu ambaye moyo wake umebondeka, kama Yoeli vile anasema moyo wake umenyenyekea, moyo wake umetubu. Yeremia anasema naye Mungu anasema ya kwamba huyo mtu Mungu atamfanya chuma, atamfanya ngome, atamfanya ukuta. Ujue ya kwamba hatupigani na vita vya watu kufanya mazoezi kwa jimu. Vile watu unakutana na watu wamejaa kwa vipua, zimejaa hivi, amefanya mazoezi. Hiyo huyo haja qualify katika vita za Mungu, amequalify kwa vita za watu wa mwili. Vita zetu Biblia inasema ya kwamba si za damu wala nyama, bali ni za ufalme wa Wajemi ambao ni roho. Kwa hivyo lazima tujifunge vizuri, na njia moja ya kujifunga, hata kabla sijaingia kwa Waefeso vile anasema ni kukaribia Mungu. Ndugu yangu na dada yangu, karibia Mungu. Anasema ya kwamba katika vita zile ambazo unapigana, ukimkaribia anakufanya kuwa ukuta. Umesoma hayo maandiko hapa na wewe, ukuta ambao hata wakikupiga, hata wakisimama hawatakushinda. Kwa hivyo kuna kitu kimoja Mungu anatuashua nayo, kukuwa washindi wale wamemkaribia, wale wamekuwa marafiki. Haleluya! Kumbuka Abrahamu vile aliambiwa na Mungu 12 ya Mwanzo, toka na mimi nitakubariki. Kama Abrahamu angetii, sijui tungekuwa wapi, kwa sababu Biblia inasema sisi ni uzao wa Abrahamu na baba yetu wa imani, Biblia inasema na nani? Ni Abrahamu. Kwa hivyo kuna mambo mengi yalisababisha Mungu akapenda Abrahamu na akambariki, hata kana kwamba mtoto wake alimpata akiwa na miaka karibu 100, lakini tunaona katika hiyo hali yote Mungu hajaiacha Abrahamu. Kwa hivyo ni vizuri kumkaribia hata wakati anaenda kuchoma Sodoma na Gomora, kwa sababu ni rafiki yake, alisema hawezi kumficha chenye anaenda kufanya. Kwa hivyo kumkaribia Mungu kuna siri. Hata wakati tunawindwa na maadui, Mungu anatumia malaika wake anatuepusha. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Je, mambo yale unatenda yako karibu na Mungu? Yanamkaribia Mungu ama umepotea huku, umeenda huku? Unasema hii ni biashara. Kwa biashara hakunanga Mungu, kwa biashara hakuna kusema Bwana asifiwe. Ndugu yangu na dada yangu, hiyo biashara umepotea. Biblia inasema ya kwamba na tuwe kielelezo kwa wale wengine, ndio wasome na sisi. Wewe ni kielelezo ya nani? Kama kazini hakunanga Bwana Yesu asifiwe, kazini hakuna kusema mambo inahusu Mungu. Mungu anasifiangwa wakati umefunga kazi. Jiangalie, jiangalie na urudie Mungu. Njia unayoenda ndio hiyo iko katika Methali.
Unaona unapata pesa vizuri, unafanya mambo yako vizuri, lakini pale mwisho kiroho utapata vya dunia, utapata vile vingine, lakini kiroho utakuwa umeepuka, utakuwa umepotea. Rudi kwa Mungu. Hiyo ndio ile point niko nayo. Tumrudie Mungu, tumkaribie Mungu. Uko na watoto, uko na watoto, ndugu yangu mzee unayenitazama na mama, uko na watoto. Hawa watoto hawa unawafundisha njia gani? Wanakaribia Mungu ama ni kupotoka? Hiki kizazi tuko nacho kinahitaji kuimbiwa wimbo Mungu kutoka asubuhi mpaka jioni, kwa sababu akili zao zimewaka moto kulingana na teknolojia ya mambo. Ongea kuhusu Mungu na usichoke kwa nyumba yako. Ongea kuhusu Mungu na usichoke asubuhi saa 6 na jioni, kwa sababu ya watoto, ili watoto wetu wasimezwe na dunia, njia zao zisiwe njia mbaya za kupotoa, njia zao zisiwe njia mbaya ambazo asiendelei na asiendi na njia ya Mungu. Hayo nimekuja nikukumbushe. Nitasoma neno la mwisho napofunga hii ya leo, nini yetu ya leo, na bado nitalisoma. Nitasoma kwanza Malaki 3 mstari wa 7. Malaki 3 mstari wa 7, kuna kitu inatukumbusha. Nasema, tokea siku za baba zenu mmekuwa upande mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi. Huyu ni mtumishi mwingine bado ametumwa kutuelezea kukumbuka kurudi. Anasema, nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini nyinyi mwasema, turudi namna gani? Nimekuambia hakuna dhambi gumu wala nzito wala Mungu hawezi kusamehe, isipokuwa moja. Inasemekana, Biblia inasema ya kwamba ukimtukana Roho kusamehewa ndio huwezi kusamehewa. Na hayo ni maandiko, sio mimi nilisema. Ukitukana Roho hauwezi kusamehewa. Lakini dhambi hizi zingine zote, tunamuona mtu kama Paulo. Paulo alikuwa mbaya. Paulo alikuwa mbaya. Na Yesu kwa sababu haangalii dhambi, anaangalia moyo. Alipogusa moyo wa Paulo kupitia kumwangusha chini, moyo wa Paulo Yesu aliuchunguza akaona huyu ni mtumishi wangu. Na kutoka hapo Mungu akamfanyia operation. Macho yaliyokuwa yanaua akamaliza, akaweka mengine. Tumbo iliyokuwa inakula chakula za watu ambao alikuwa anakula vile anataka na nguvu, akamfanya afunge, kwa sababu Paulo hajawahi funga kutoka miaka yake yote. Lakini tunasoma siku 3 hakukula wala hakuona. Ndugu yangu, utafsiri wa kiroho ni kwamba Mungu alikuwa anafanya operation. Hayo macho yameua, macho yamechanganya mambo mengi, na tumbo imekula vitu za watu. Mungu akaweka vitu mpya. Nataka niseme hivi. Mtumishi wa Mungu hapa anatuambia kwamba nirudieni mimi, na sisi tunajiuliza tutarudi aje? Unajua ni kwa nini? Kwa sababu ya mambo ambayo tunayatenda na maovu yetu yanatukimbiza tuende kabisa tusimkaribie Mungu. Tunaona kana kwamba Mungu hawezi karibia. Ndugu yangu unayenitazama, dhambi zako si mzito kwa Mungu, ni nyepesi sana, na Mungu ana roho ya kusamehe. Mkaribie Mungu na Mungu atakukaribia. Hata kama una dhambi, kubali kutubu. Niko hapa, kubali kutubu. Ninaweza nikakusaidia kuomba na usamehewe na Mungu, na Mungu atakutenda mema. Kwa sababu ninaamini tulikuwa hivyo, na siku moja Mungu akatuhurumia, akatufanya wana, na akatufanya chombo kama vile alimfanya Paulo, tutangaze na tueneze injili ya Kristo mahali popote, hata hapa katika mitandao hii. Hii mitandao, wale ambao wamemtumia Mungu na wamempenda Mungu, tutaitumia kwa njia nzuri. Haleluya. Watu wabadilike. Unaweza kosa kupenda chenye na kihubiri, uninyime kuto subscribe. Unaweza kosa kunipenda vile naongea, ukatae kunitazama, lakini ukifuatilia naongea ukweli. Hii mitandao imechukuliwa na watu wamesahau kana kwamba Mungu wetu yuko.
Wanachukua mitandao watake kupata views na subscribe na mambo mabaya. TikTok mambo mabaya, Facebook mambo mabaya, YouTube mambo mabaya, ili mtu apate views, ili alipwe na YouTube. Lakini swali, hiyo njia unaenda, swali langu ni hii, hii njia unaenda pale mwisho uko na ufalme wa Mungu ama ni pesa umebaki nayo ya YouTube? Unachukua hii fursa kukaa kama vile nimekaa, unatukana watu wa Mungu vizuri, ili tuone vile unajua kutukanana. Ndugu yangu, kumbuka Methali anasema aje? Kunayo njia inayoonekana ni nzuri mbele ya macho ya watu. Hiyo njia unatumia kupata views ni nzuri sana, kwa sababu unajaza YouTube haraka na unalipwa, lakini pale mwisho hauna Mungu. Mwisho inasema ya kwamba ni upotofu. Mrudie Mungu naye atakurudia. Tubu dhambi zako naye atakusamehe, kwa sababu Mungu ni wa rehema. Bwana Yesu asifiwe. Ubarikiwe sana. Tunapoendelea, nifuatilie katika YouTube, nifuatilie katika TikTok, YouTube yangu Worship with Kitheka's, na utabarikiwa sana. Kuna nyimbo hapo za kumwabudu Mungu. Tunataka kutumia hii teknoloji na njia nzuri kwa wale wameokoka na wale wanamjua Mungu. Hatutaki kuitumia njia nzuri mbaya. Unaweza ukasubscribe hapo uongee vibaya, hatutakujibu vibaya, kwa sababu Mkristo ajibu ubaya na ubaya, lakini Mkristo ujibu uzuri, ubaya na uzuri. Na kupenda wewe utasubscribe, wewe utapita, wewe pita tu, lakini siku moja hili neno utalikumbuka ya kwamba njia zetu tunazofanya biashara nazo, tunazotembelea, tunazoenda hasimfurahishi Mungu. Na leo Mungu amenituma nikwambie, mrudie Mungu, karibia Mungu, kimbia shetani. Kukimbia shetani, kuacha njia mbaya, kutukanana, kuongea mambo ambayo hafai, njia ambazo asimfurahishi Mungu. Hiyo ndio kumtoroka shetani. Kuja kwa njia nzuri na Mungu atakubariki. Endelea kuwa nasi, endelea kubarikiwa, endelea kutenda nasi. Hapo ndani kuna namba utachukua 0711 276 148. Unaweza ongea na mimi ukitaka kubariki hii huduma. Ni huduma inaenda mbali, na huduma yetu ni huduma ya kumtaka kukaribia Mungu. Usikuje kwetu ukitarajia tukutabirie vile utapata magari. Usikuje kwetu tukutabirie vile utapata mashamba na moyo wako ni mchafu. Kitu cha kwanza, nyosha moyo, kuja tumuimbie Mungu. Hatuimbangi nyimbo zingine, sisi tunapenda kumwabudu Mungu. Tunakuwa na ibada hapa kwetu kazini jioni Monday. Ungana nasi, unaweza ungana nasi kupitia kwa TikTok, kupitia kwa Facebook, kupitia kwa YouTube. Tunakuwa live kwa TikTok na Bwana atakubariki. Na Friday jioni, kama uko town na unataka kuja kumwabudu Mungu, kuja kumwabudu Mungu. Nataka kurudia, kuja kumwabudu Mungu. Hatuna mambo mengi. Wakati Mungu atasema tuwe na kitu kingine, tutakisema. Ni kwa sababu tunataka watu wale wanamwabudu Mungu katika roho na kweli. Mungu akubariki na Mungu akutende mema. Namba ni hiyo hiyo 0711 276 148. Naitwa Pastor Peter, ama ukipenda jina la kazi naitwa Bush. Ubarikiwe na utendwe mema na Kristo. Amen. Ambaye ananitazama na uende kawa mahubiri nimehubiri imekuguza, na uende kawa unajiuliza nani anaweza kunisaidia ili nimrudie Mungu. Amesema ya kwamba tukimrudia anatufanya washindi. Nataka niombe na mtu. Wewe unatazama, ndugu yangu, dada yangu, kuna mambo unapitia mazito ama dhambi zimekufanya umtoroke Mungu. Uende kawa ulikuwa katika wokovu ukaanza kutenda mambo mabaya, unaona kama Mungu hawezi kusamehe. Mungu wa rehema, nataka tuombe na wewe unayetazama katika jina la Yesu Kristo, na naamini ya kwamba unaenda kubarikiwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa wakati huu na neno ambao umetupea. Hili ni neno ambalo Bwana umetuzungumzia.
Kwa sababu mara nyingi na muda mwingi tunapotembea tunakuwa hatuko katika njia zako. Siku ya leo Baba, umetunenea kupitia kwa maandiko na kupitia kwa mtumishi wako, umenituma nilinene neno na Baba, wengi wataliona katika mitandao na watafuatilia. Katika jina la Yesu Kristo, ni wakati mwingine wa kuomba kwa ajili ya mtazamaji, kwa ajili ya ndugu ama dada ambaye ananisikiza. Naomba ya kwamba ukaguse moyo wake katika jina la Yesu Kristo. Wende kawa anapitia mambo mazito siku ya leo Baba, umesema ya kwamba tutakapokurudia na wewe utaturudia, tutakaposimama nawe na wewe utatufanya kuwa ukuta katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza katika jina la Yesu kwa huyo dada ama mzee ama kijana ambaye ananitazama ya kwamba Baba, moyo wake umekubali kunyenyekea, naomba ukamfanye kuwa ngao, ukamfanye kuwa mshindi. Anapitia mambo mengi, vita. Nasema ya kwamba nazo vita utatufanya kuwa washindi, ni kwa sababu vita zetu ni za ufalme, ni za maroho mabaya na ufalme wa jimi ule ambao Baba hatuuoni na macho wala hatuwezi kuisikia, lakini Jehova kiroho haya mambo yote yanafanyika. Naomba ukamfanye kuwa mawe, ukamfanye kuwa mshindi, ukamfanye kuwa mkuu wa vita katika jina la Yesu Kristo. Mpiganie Bwana, vita sio vyake, ni vyako, yake Mungu ni kutii, na kwa sababu amekubali kutii, ninaomba ukamshindanie katika vita, naomba ukampiganie katika vita. Anapitia mambo ya panda shuka, leo ako na kitu ya kukula, kesho hana, anatarajia kesho Bwana apate, anakosa kupata. Mungu, maisha yanakuwa magumu. Unatuambia hata tukipitia hayo yote tusinje tukashtuka, ni kwa sababu bado umekalia kiti chako cha enzi na unatujali. Maandiko inasema ya kwamba mawazo yetu kwetu ni mawazo mazuri, unatuwaza mawazo mazuri. Mungu wa majeshi, ninaomba ukatutende, ukatutende pamoja na wewe msikilizaji. Unapombariki kumbuka hata maisha yetu, ni kwa sababu zote tunautafuta ufalme. Hatuwezi tukasema kwa sababu tunahubiri tumefika ufalme. Baba, tunatafuta ufalme, tunatafuta kukaribia kwako. Unapomfanya kukaribia, Baba, gusa na mioyo yetu, mguze mtazamaji huyo, mguze ndugu huyo, mguze kijana huyo katika jina la Yesu Kristo. Baba, mfanye kuwa chombo. Unasema ya kwamba utatufanye kuwa vyombo vyako tukutumikie. Unasema tutakapokukaribia Jehova, utatuonyesha njia na utatuonyesha mambo mengine ambayo hatuyajui. Kumbe kutoroka kwetu Jehova umetuficha mambo mengi. Kumbe kutokuwa karibu na wewe umetuficha mambo mengi. Baba, kutoka leo karibisha mioyo yetu kwako na matendo yetu yawe mazuri katika jina la Yesu. Uinuliwe na utukuzwe. Mbariki dada huyu anayepitia mambo magumu, gusa maisha yake, fungua njia zake. Huyu ndugu ambaye anapitia mambo magumu, hana kazi, guza kazi Bwana mahali, fungulie milango ambayo unasema utafungua, kwa sababu amekubali kukaribia. Fungulie milango Bwana, funja kuta, funja milango ile ambayo imezuia baraka zake katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba neema, ninaomba kibali, ninaomba utukufu na neema yako ikaonekane, ni kwa kuwa unaweza. Bariki wapendwa hao tunapoendelea na tunapokuwa Jehova katika online, wale wanatuunga mkono Jehova, wabariki na watende mema katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen.